Hivi hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutokea, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi, upendo wa wengi utapoa, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Bwana asifiwe sana. Hapo ndio mwisho wa maneno kwa leo hapa ulimwenguni. Na tunaona kwamba Yesu alikuwa anazungumza na wanafunzi wake baada ya kuulizwa swali kwamba ni lini mwisho wa mambo yote? Ni lini ule mwisho utakuja? Ni lini Bwana utakuja kuja kuvuna ulimwengu? Maana huo mwisho upo, na ninapenda kila Mkristo asisahau kwamba mwisho wa mambo yote upo na huo mwisho unakuja. Na Biblia inasema juu ya ishara ya siku hizo. Tunaona kwamba ishara ya siku hizo ni mambo ya njaa na pia mambo ambayo ni ya vita kati ya taifa na taifa na nchi na nchi na pia falme na falme. Haya yote ni kama ishara ya siku za mwisho na wakati ambao Bwana atakuja kuvuna dunia, maana ndiye ambaye ameweka wanadamu na maisha na uhai, kila kitu Bwana ndiye ametupa. Sisi tumeazimwa tu, tunaishi kwa kuazimwa, lakini maisha yetu yana mwisho hapa, na kuna utaratibu ambao Mungu amefanya wa kuja kuvuna dunia yote, yaani uwe mwisho wa mambo yote. Lakini Biblia inasema tutaona ishara. Ishara hizo ni za kutuweka kuwa macho, ili kwamba tusije tukawa tunajisahau kwamba ule mwisho ni lini, lakini mwisho upo na ishara za siku za mwisho zipo, na tunaona leo, tunaona njaa, tunaona matetemeko ya nchi, tunaona pia vita, hasa vita Mashariki ya Kati inaonyesha kwamba ni ishara sana ya siku za mwisho. Biblia inasema kwamba mataifa yote duniani yatakuwa kinyume na Israeli. Leo sio mataifa yote yaliyo kinyume na Israeli, sio mataifa yote.
Mataifa ya magharibi kiasi wanaunga Israeli mkono, lakini huku tuendako mataifa yote yataacha Israeli na Israeli atapigana mwenyewe, lakini Biblia inasema hatashindwa. Dunia nzima itasimama kushindana na yeye, lakini hatashindwa. Ni taifa teule, ni taifa la Mungu. Lakini sasa hivi mnaona kwamba uchokozi uliotokea na kuona kwamba Israeli imekuwa na sababu ya kupigana, hii inaonyesha tu ni viashirio vya siku za mwisho, kwa sababu mnaona kwamba Israeli imekuwa na hasira, hasira kubwa sana ya kutokujali kwamba ni nani ambaye atachukia, ni nani atakuwa kinyume na sisi, lakini sisi tunakwenda kupigana, tumechokozwa. Sasa hiyo inaashiria siku za mwisho, inaashiria mwisho wa ulimwengu tunaoishi, na hizo ni ishara kubwa sana, hasa kwa hapa Mashariki ya Kati, kwa Wapalestina na Waisraeli kupigana, ujue kwamba ni ishara kubwa sana ambayo inatuashiria sisi tuhubiri Injili kwa nguvu, maana Biblia inasema pale mwisho katika ule mstari wa 14 unasemaje? Lakini Injili itahubiriwa. Haya yote tunaona yatatokea, lakini mstari ule ni wa muhimu sana, kwamba cha muhimu hapa ni kazi ifanyike, ili kwamba ule mwisho ukitimia, kazi imefika na sisi tumefanya. Ni lazima tuende huko ndiko kazi iliko ya kuhubiri Injili, kuomba na pia kutoa na pia kushuhudia. Ndugu zangu, kila Mkristo hapa ana wajibu wa kushuhudia. Kushuhudia si kwa mchungaji tu, kushuhudia si kwa wazee wa kanisa tu, kushuhudia ni kwa kila Mkristo. Biblia inasema kwamba ushuhuda wa mtu na mtu ni muhimu. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 8 ngapi? Wakati tunasoma habari za mtowashi na nani na Filipo. Mngesema amina basi. Unajua nyewe watu wa Arusha ndio kitu ambacho tunaanza sasa mapambano hapo hapo. Maana mnaniangalia kidiplomasia. Sasa nitawainua, tutaanza mchaka mchaka hapa. Sasa itikieni basi amina. Amina. Sasa kwa habari hiyo basi ya kwamba Injili ihubiriwe, ni lazima kila mmoja jitambulishe kwa jirani yako, mwambie mimi ni jirani yako, ninaishi hapa, ukipata shida yoyote niambie. Ndivyo tunavyofanya, sawa? Usiishi tu katika nyumba yako na familia yako ukiwalinda watoto wako na mke wako na mume wako, alafu jirani yako unaona kama maadui. Wewe utawafanya maadui, wewe utawafanya marafiki. Leo kama mtu jirani yangu hajaokoka, pengine hata anauza bangi, lakini mimi nikamwambia naishi hapa, kama ukipata shida karibu ndugu yangu. Siku nyingine akifunguka namwambia bwana, unafanya nini? Namwambia ndugu yangu, mimi nashukuru Mungu nimekufahamu, mimi ni jirani yako, lakini unafanya nini? Atanizunguka zunguka, atanizunguka zunguka, lakini baadaye nitajua tu. Alafu nitamwambia ni vizuri uokoke. Sasa yule akiokoka, si umekuwa na jirani mzuri ambaye hutakuwa na wasiwasi na yeye tena, hutakuwa tena na mashaka. Hata kama ukisafiri unamwambia mimi ndugu yangu naenda siku mbili, hebu niangalilie kidogo haya mazingira. Sasa unakuwa una hofu, maana umeshamjua, umeshamwamini na pia usalama upo. Usiishi mahali alafu kajenga maadui, jenga marafiki. Pigie Yesu makofi. Jenga marafiki, alafu jina La Bwana litukuzwe. Hiyo ndiyo kazi yetu, na pia ndiyo kazi ambayo Bwana anatazamia sisi tuzae matunda kwa hayo, ili kwamba Bwana akija apate matunda kwako. Usifukie talanta yako. Kuna watu waliofukia talanta yao na baadaye wakakataliwa na Mungu. Wewe unapoishi tu ukipigania mambo yako bila kupigania wengine, basi wewe utakuwa unafukia talanta yako. Ni vizuri talanta yako iwe kazini. Kila Mkristo amepewa kitu. Mgeukie mwenzako mwambie kila Mkristo ana kitu cha kufanya, ana talanta. Sema amen. Mmoja alipewa nyingi, mwingine lakini kapewa mbili, mwingine kapewa moja, lakini hakuna ambaye hakupewa. Kila mmoja alipewa, na kama yule aliyepewa moja angekazana akaleta mbili, basi ingekuwa tu kama yule ambaye amepata tano akaleta 10. Mngesema amina. Basi watu wa Arusha hawa, pigeni Yesu makofi. Jamani, watu wangu hawa. Haya, sawa. Kwa hiyo ndio hivyo, wewe ukipewa moja ukaleta mbili, alafu ukapewa mbili ukaleta nne, alafu ukapewa tano ukaleta 10, wote mnapewa ujira uliofanana, wote mnapokelewa na Bwana, wote mnakubaliwa na Bwana. Hakuna ambaye ataonekana wewe umeleta chache. Hapana, umezalisha, umezalisha kwa kiwango chako. Kwa hiyo sasa Bwana atakaporudi atakwambia njoo mtumishi mwema, na Bwana atafurahishwa na kazi uliyoifanya. Lakini kwenda kufukia talanta haifai. Msifukie talanta zenu. Haya. Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kitalia, mtu mtauwa mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kuomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa yapo yaliyoendelea mengi, ukitaka utaendelea, maana ni katika Matendo ya Mitume 10 unaanza hapo, ni habari za Kornelio na maombi na sadaka na yale ambayo Mungu alifanya, kwamba Mungu alikubali sadaka yake, na Mungu pia akamtumia malaika, na Mungu akampelekea ujumbe kwamba sadaka zako, maombi yako yamekubaliwa. Na kwa sababu ya kukubaliwa, Mungu akampanulia mipaka Kornelio, na Mungu akampa neema ya kuwa mlango wa mataifa kubarikiwa. Na leo kwa kuomba na pia kwa kutoa, wewe unaweza kuwa mlango kwa wengine wengi na ukabarikiwa, na Mungu akakutumia wewe ukawa baraka ya wengi. Kwa hiyo wakati tunapomwabudu Mungu ni lazima tujue tunamwabudu Mungu, tunamtolea sadaka na pia tunamcha kweli katika roho na kweli. Mungu atainuliwa na Mungu atakuinua. Lazima umuinue Mungu, lakini ukimuinua Mungu usisahau kwamba Mungu pia atakuinua. Na lazima wewe uwe mlango kwa jambo fulani, kwa kuwa Bwana akikuinua lazima akutumie, lazima akubariki. Luka 1:37. Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Hebu tuseme wote, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Yote yote yanawezekana. Inua mikono yako juu tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako kwa kuwa wewe ni Mungu ambaye unaweza kukutana na hitaji la kila mmoja wetu. Umesema utampa.
Kila mtu haja ya moyo wake. Na Bwana, watu wako ndio hawa wanahitaji. Wapo ambao wanajaribu katika maisha yao, katika kazi yao, katika familia. Majaribu yote hayo tunayakemea katika jina la Yesu. Tunaomba Bwana, wako wenye hitaji ya chakula na pengine nyumba na wenye mahitaji ya usafiri, yote hayo Bwana tunakuja mbele zako tukiamini wewe ni mwaminifu, unaweza kuwajibu watu wako. Bwana, asante kwa sababu utawapa kwa kadri ya utajiri wako. Hakuna kilichopungua kwako, yote yanawezekana. Asante Bwana Yesu, kwa kuwa wewe unawajua walio wako, na ndio hao waliosimama hapa madhabahuni kwako. Hebu wajibu kwa kadri ya utajiri wako, kwa kadri ya nguvu zako, kwa kadri ya upendo wako. Bwana, ukaweze kuwagusa sasa kwa mkono wako, kwa jina la Yesu. Hata walio